Upande ule mwingine.
Upande ule mwingine.
And I saw a little company traveling
Nikaona watu wachache wakisafiri
in a narrow pathway.
katika njia ambayo ilikuwa ni finyu.
All seemed to be firmly united by the truth.
Wote walikuwa wanaonekana wameshikamana na ukweli ule.
This little company looked careworn,
Hawa walionekana wamechoka,
as if they had passed through severe trials and conflicts.
kana kwamba walikuwa wamepitia shida kubwa na dhiki tele.
And it appeared as if the sun had just risen from behind a cloud and shone upon their countenances.
Ni kana kwamba kulikuwa jua limeangaza nyuma yao kupitia mawingu,
Ikaangaza uso wao. Anasema causing them to look triumph,
na ikafanya waweze kuangalia kama washindi,
as if their victories were nearly won.
kana kwamba walikuwa wamekwisha shinda.
Sasa hao ni wale wa pili ambao ni Wagalatia 5:20 na ngapi?
Jina
Ambao wamevikwa na nani? Haki ya Kristo.
Yesu. Amen.
Haki ya Kristo.
Amina.
Ndio maana niliuliza hivi. Niliuliza na hii bado narudia. Niliuliza mzee fulani. Alinipigia simu akaniambia, unajua mtumishi, huko Kisii, huko Suneka. Wewe unajua nilifuta ushirika? Nikamwambia, mzee, kwa nini? Ati kwa sababu ya mambo ya Godhead. Nikamwambia shida ni nini na Godhead? Ati wewe unajua hiyo kitu ni mbaya. Nikamwambia shida ni nini? Mimi sijasema ni mbaya. Shida ni nini? Ati wewe unajua roho hayuko, hana kiti. Nikamuuliza, sasa umejua mzee wewe ulifutwa kwa upumbavu wako. Nikamuuliza sasa hivi unaamini roho nabii? Ndio. Nikukutolea roho nabii saa hii ambayo inasema Yesu ni Mungu. Inasema roho ni Mungu. Utakubaliana naye? Kwa hivyo hata wewe mtumishi unakubaliana.